Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia kwenye kipindi cha Ushuhuda Wangu. Leo tuna neema ya Mungu, tumepata mtumishi wa Mungu ambaye atakupa history ya maisha yake na huduma na utumishi wake. Mimi naitwa Havila Mpoki, niko hapa kwa ajili ya kumuuliza maswali kadhaa wa kadha na akupe majibu wewe mtumishi wa Mungu unayetutazama. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana kaka.
Karibu sana. Tunaomba tukujue kwanza kwa majina yako matatu kamilifu, unaitwa?
Asante sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Anganile Feston Bukuku.
Okay.
Anganile Feston Bukuku.
Anaitwa Anganile Feston Bukuku.
Hayo ni majina yangu kamili.
Amen.
Yeah.
Karibu sana kwenye kipindi cha Ushuhuda Wangu. Tuko na watu hapa wanatutazama na wanataka kusikia Anganile Feston Bukuku ni nani, anafanya nini, anapatikana wapi, na katika hicho anachokifanya anapata faida gani na vitu kama hivyo.
Asante sana. Asante sana.
So wanataka kusikia, tunaomba utuambie kwanza, mtumishi wa Mungu, wewe Anganile Bukuku unajihusisha hasa na kitu gani?
Mimi najishughulisha hasa na mambo ya mziki sana, nini, nafanya mziki, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na vitu kama hivyo.
Okay. Okay, unamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, na maana ni gospel, haufanyi secular wanasema.
Yeah. Yeah.
Okay, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu amejieleza vizuri. Na je, katika hiyo ishu ya mziki, nje na mziki unafanya kitu gani?
Anajishughulisha tu na ujasiriamali wa kawaida na kazi zingine hizi ndogo ndogo ambazo anafanya mwananchi wa kawaida kabisa.
Okay, ni mjasiriamali.
Yeah.
Okay, sasa twende kwenye pointi ya msingi hapo kwenye muziki wa gospel. Tunataka kujua mimi na huyu anayetutazama kwamba we mtumishi wa Mungu kwenye huu muziki wa gospel una muda gani mpaka sasa toka umeanza kufanya hii kazi ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Nina muda kidogo takriban kama miaka 7 hivi.
Okay. Miaka 7.
Kama miaka 7 hivi tangia nikiwa niko form 2 hivi, form 1 hivi nilianza ya
Form 2. Ukiwa kwenye shule gani?
shule moja iko Mbeya Iyunga huko.
Kumbe we ni mtu wa Mbeya.
Mbeya, Mnyakyusa mwenyewe, yani Mwaisa ya.
Wewe ni Mnyakyusa, ndio Anganile Bukuku.
Ya, kwa hiyo
Tunashukuru kwa sababu Wanyakyusa wengi jamani wamekuwa ni watu wanamtumikia sana Mungu, wachungaji, waimbaji.
ya ni kweli.
Ni kabila limebarikiwa. Kwa hiyo tukimpata mtu kama wewe na tunaambia yupo kwenye engo hizo, tunaamini kweli ni watu wako vizuri na wanamtumikia Mungu kwa ukubwa na kwa nafasi kubwa zaidi.
Ya, ni kweli.
So tunataka kujua mtumishi wa Mungu una hatua gani toka umeanza utumishi wako mpaka sasa hivi? Labda kwa umeshatoa albamu yako, labda ushafanya chochote, mkutano, ukaenda kushiriki kwenye mikutano mbalimbali, labda kwenye mialiko na vitu kama hivyo. Watazamaji wanataka kujua.
Mpaka sasa nimefanikiwa kufanya nyimbo moja, na yenyewe iko YouTube. Nishaiweka, inaitwa Nitasimama, lakini soon after I think next week inaweza kuwa tayari video yake.
Okay.
Kwa hiyo nitaiachia muda si mrefu, lakini audio tayari ipo YouTube kule nimeshaweka.
Wow. Safi sana. Anasema ana nyimbo yake moja, mtumishi wa Mungu, inaitwa kwa jina la Nitasimama.
Inaitwa Nitasimama, Anganile Bukuku ya.
Okay, tutaizungumzia hiyo baadaye nyimbo yake, lakini sasa hivi tunataka kufahamu kitu kimoja. Mtumishi wa Mungu, una mahusiano? Tunataka kujua nani.
Na ndugu mtangazaji, umenichekesha sana yani.
Lazima tujue watumishi wa Mungu, maana tunajua watumishi wa Mungu hiyo, yaani unajua mtumishi wa Mungu tunajua mtu wa madhabahuni hatakiwi kuwa na mambo ya kujichanganya changanya.
Asante sana. Hiyo umewaza nini kwa sababu kuniuliza hivyo?
Kwa hiyo tunapokuwa na watumishi kama hawa lazima tuelewe namna gani ambavyo anamtumikia Mungu bila kujichanganya na vitu kama hivyo.
Da, mahusiano hapana, sina. Na mahusiano na Yesu.
Pia anasema yuko single. Naomba tumwamini mtumishi wa Mungu yuko single, lakini nadhani yupo kwenye maandalizi labda ya kuoa, kuwa na girlfriend kwa baadaye sana.
Ya, kwa baadaye sana, kwa baadaye sana. Miaka 6 huko. Miaka 6 5.
Mtumishi wa Mungu hauko serious, unaambiwa tamaa ikiwaka uoe kijana, na wewe ni kijana.
Hapana. Bwana atakausha kiu ya tamaa.
Kwa basi tuishie hapo.
Bwana, lakini pia ndugu mtangazaji, kuna kitu kimoja watu wakifahamu.
Ndio.
Wewe kama unaona wakati wako umefika wa kuoa, wewe oa. Haya mambo ya kusubiri subiri sana, huwezi jua mimi na mkataba gani na Mungu, ndio maana sasa stand mpaka leo niko fresh.
Okay.
Wewe kama wakati wako umefika wa kuoa, oa.
Okay.
Mfano kuna kijana mmoja anaitwa Minister Sam. Yaani yeye daily tunapigizana naye kelele, umri umeenda ukiangalia kuoa hataki. Yaani hiki kitu hiki Changamoto sana. Wewe kijana, kama umri wako umefikia kuoa, oa, bado kijana mdogo sana.
Sawa. Hayo ni maneno ya mtumishi wa Mungu Anganile Bukuku.
Ya, umri ukifika kuoa oa, usisubiri, utasubiri nini?
Anakushauri wewe Minister Sam, wewe Minister nani, Minister nani, waoe.
Mfano Mr. Sam Dani Bula, sijui kina Manu, waoe, waoe.
So mtumishi wa Mungu, tuna swali kwako. Tumekuwa na waimbaji wengi ambao katika albamu yao au katika nyimbo zao lazima kuwepo na nyimbo moja ambayo inazungumza history ya maisha yake au mazingira anayokutana nayo. Ni kwa nini waimbaji wengi wanapenda sana katika nyimbo zao lazima aimbe history ya maisha yake au lazima azungumze maisha yake au matukio aliyokutana nayo? Sijui kwa nini, lakini nimeona ni kwa waimbaji wengi. Nataka kujua ni kwa nini waimbaji wengi mnapenda kufanya namna hiyo.
Sio tunapenda kufanya namna hiyo, ila tunafanya kwa sababu ya kusaidia wengine ambao wako katika hiyo hatua bado wapate nguvu ya kusimama waendelee mbele zaidi. Unajua, ukiangalia asilimia kubwa, mfano ukisikia nyimbo ambayo nimeimba mimi katika haya maisha, naweza nikasema asilimia 95 ambayo nimeitoa hii nitasimama, asilimia 95 duniani ya watu wanapitia situation ambayo mimi nilishaipitia na mpaka nimeimba.
Okay. Hii nyimbo ambayo umeitoa. Kwa hiyo na wewe umeimba historia ya maisha yako. Kumbe nimekuuliza swali ambalo limenyooka kabisa.
Ya, hii nyimbo ukisikiliza kuna namna ya yani upo mule mule. Yaani nyimbo ambayo ukisikiliza wewe ambaye unataka kukata tamaa, haijalishi katika jambo gani, katika huduma, katika maisha, katika kazi. Yaani hiyo situation ambayo unaipitia haijalishi ni kwa namna gani. Yaani nyimbo ambayo naweza nikasema imepita katika kila nyanja, katika kila nyanja ukisikiliza vizuri inakutia nguvu, inakuimarisha, inakupa nguvu ya kusimama na kuendelea mbele zaidi.
Sawa. Wow.
Ya, ufunuo nimeupata nikaona huu ni share na wenzangu, nifikishe ujumbe kwa njia ya wimbo kuwasaidia wengine zaidi waweze kutoka sehemu walipo na move. Usikate tamaa, usikae. Chukua hatua ya kuendelea.
Haya, sawa mtumishi wa Mungu, nina swali moja la mwisho ambalo nataka limguse mtu ambaye anatutazama na mtu ambaye anakufuatilia na kukusikiliza, shabiki yako anaifuatilia nyimbo yako na huduma yako. Tunataka kufahamu na huyo mtazamaji anataka kufahamu ni changamoto gani unazipitia kwenye huduma ambayo unaitumikia sasa hivi, kwenye utumishi unaofanya ambao wito ambao Mungu amekuitia, changamoto gani unazozipitia hasa kwenye huduma yako?
Changamoto ni nyingi, changamoto ziko nyingi. Sababu moja au nyingine ambayo imenifanya mimi mpaka kufika hapa ni kuheshimu mchakato. Mchakato upo mzee, haukwepeki. Yaani mchakato upo, haujalishi tajiri, maskini, uwe yani mchakato upo.
Ndio.
Changamoto zipo. Issue tu ni kuheshimu mchakato, pambana, kumwomba Mungu, kujua jinsi gani unatoka katika huo mchakato mpaka kufika kwenye ile situation. Yaani haijalishi maneno hapo, yani unaweza kuwa ukawa una idea kufanya kitu fulani, unamshirikisha mtu bana, ana idea kufanya kitu fulani, anakukatisha tamaa kabisa. Anasema bwana, kwa hicho kitu ambacho unakifikiria huwezi ukatoboa katika ile eneo, utoboe. Kuna kukatishwa tamaa, kuvunjwa moyo, vitu kama hivyo vipo.
Okay.
Yeah, yaani kwa hiyo inakubidi wewe usustain.
Na nini unamshauri mtu ambaye anakutazama, mtu ambaye anakusikiliza, labda na yeye anapitia kwenye situation kama za kwako, yupo kwenye mchakato wa kupambana, na yeye anatamani kufikia hatua at least ambayo wewe tayari umeshaipiga na kuifikia, yupo kwenye mapambano mazito.
Komae pale.
Nini unamshauri? Nini unamwambia? Nini unamwambia leo ili atambue, afanye, afight na yeye kufikia kwenye hatua ambayo wewe umeipiga leo?
Ishu kubwa yeye nachomshauri, wewe angalia kusudi lako, kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Angalia kusudi na uliamini na ujue kabisa hiki ninachokifanya ni kusudi langu na ndicho ambacho Mungu amenitia. Focus kwenye kusudi lako. Focus kwenye kusudi lako, amini, muombe Mungu, utaona matokeo. Amini katika kusudi lako lile, fight, pambana, utaona matokeo makubwa. Haijalishi kwenye biashara, kwenye nini. Focus kwenye kile ambacho unakiamini wewe. Weka nguvu nyingi, akili yako yote, matokeo lazima utayaona. Kwa ukubwa sana.
Okay. Yalikuwa ni maneno ya mtumishi wa Mungu Anganile Bukuku. Kama ulivyosikia, amekupa history ya maisha yake, amekuelezea changamoto anazopitia. Naamini kwenye kipindi chetu cha Ushuhuda Wangu kuna kitu umejifunza, kuna kitu umekielewa, kuna kitu umekitambua na kuna kitu kimekufunza upya. Kama ulivyosikia, ana nyimbo mpya ambayo ameitoa inaitwa Nitasimama. Ni nyimbo yake mpya kabisa, ameniambia ameiweka YouTube, ni kwa jina hilo hilo la Anganile Bukuku. Ukiingia pale YouTube utaona nyimbo yake.
Tutafurahi sana kama utamsapoti mtumishi wa Mungu kwa kusubscribe, kulike, kushare na kwa wengine, ili wapate hiyo history ya maisha yake, wahudumiwe na pia wakutane na Mungu kupitia hiyo nyimbo. Usisahau, hichi ni kipindi cha Ushuhuda Wangu. Endelea kutufuatilia. Leo tulikuwa na mtumishi wa Mungu Minister Anganile Bukuku. Kesho tutakuwa na watumishi wengine wengi wengi wengi. Utajifunza vingi kutoka kwao, utatambua mengi kutoka kwao. Leo tumeanza tu na mtumishi wa Mungu, na kama alivyokueleza mtumishi wa Mungu, karibu sana siku nyingine.
Asante sana, nashukuru sana.
Tumefurahi sana kuwa pamoja na wewe. Mungu akusaidie, akubariki zaidi katika huduma unayofanya. Sisi tumefurahi kujoin na wewe leo, na watazamaji wetu tunaamini wamefurahi.
Kwanza kabisa hapo hapo kwenye watazamaji, kwa kweli kwanza nikushukuru sana ndugu mtangazaji
Ndio.
kwa kipindi hiki ambacho mnakiendesha. Ni kipindi kizuri sana kikubwa ambacho kinafanya hata sisi ambao bado tupo huku tuonekane. Na unajua changamoto ni nyingi sana siku hizi, yani changamoto ni nyingi sana tu, yani tunaishi kwa kujuana sana. Watu waangalie kusudi ile ambalo Mungu ameweka ndani, tunaishi kwa kujuana sana. Na kwa kunifanya Watanzania leo wanione kama hivi, mimi niseme tu nakushukuru Mtanzania ambaye unaendelea kunifuatilia katika chaneli zangu. Najua kabisa bila wewe mimi nisingefika hapa. Mungu amekutumia wewe kuniheshimisha mimi.
Kabisa kabisa.
Najisikia kuheshimiwa sana, najisikia kutukuzwa sana, najisikia kuinuliwa sana na wewe. Usiache kusubscribe, comment, share pale, nifate, chukua namba yangu, sambaza, wengine wafikiwe na ujumbe.
Kwenye hilo songe letu jipya la Nitasimama.
Nyimbo moja ambayo iko very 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 powerful.
Okay.
Utanipa majibu na mimi utanipenda.
Amen. Jamani, tunawashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi katika kipindi chetu cha Shuhuda Zetu. Endelea kuwepo pamoja na sisi, endelea kututazama. Tutakuwa na wewe leo, kesho, kesho kutwa, na tutawaletea maminista wengine wakubwa zaidi. Mungu awabariki sana.